Bwana Yesu asifiwe. Tuna somo jingine nzuri lakini fupi. Tunazungumzia habari za miujiza ya jangwani. Tunapozungumzia miujiza ya jangwani, ndugu zangu, mara nyingi watu hufurahia sana miujiza. Miujiza inapofanyika hasa ya uponyaji na kuishia hapo. Bado kuna tatizo. Kabla mtu hajafurahia muujiza wa uponyaji, anatakiwa kujiuliza maswali. Hebu kwanza tuangalie katika Injili ya Mathayo sura 13, tuanzie mstari wa 25. Biblia inasema hivi: lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyepanda hivyo. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, hapa Bwana Yesu anasimulia habari ya mpanzi. Mwenye shamba alitoka akaenda akapanda mbegu nzuri, lakini baadaye alipoenda kulala, adui, ukisikia adui basi ni shetani. Adui alienda akapanda magugu ndani ya ile shamba, lakini maana yake alitaka kwenda kuziharibu zile mbegu nzuri. Wafanyakazi walipoenda kuangalia, unajua Bwana wetu Yesu Kristo mara nyingi huwa anatoa mifano hai. Anazungumza mfano ambao tayari ulishatokea mahali fulani. Kwa hiyo hilo jambo lishawahi kutokea. Wakamuuliza, Bwana, mbona tumeona magugu ndani ya shamba? Akasema, mmeona magugu? Eh. Wakamuuliza, sasa je, twende tukayang'oe? Akasema, hapana, msiende kuyang'oa kwa sababu mtakwenda kuyang'oa, katika kung'oa ile mizizi mtang'oa na wapenda, ni fundisho kubwa sana la kiroho. Acha magugu yamee, acha ngano imee, huko mwisho zishughulikiwe. Lakini somo letu hapa tunasema kwamba kwa kawaida watu hufurahia sana miujiza ya uponyaji na kuishia hapo tu. Bado kuna tatizo. Kabla ya mtu hujafurahia muujiza wa uponyaji, angepasa kujiuliza, huo ugonjwa au hiyo shida iliingiaje? Una uhakika gani kwamba kesho haitarudi? Mara nyingi katika watu wanapoombewa magonjwa, mapepo, wanapoombewa vikundi vya maombezi vinapofanyika, mara nyingi watu wanapona magonjwa, wanatendewa miujiza chungu mzima, lakini miujiza hiyo inakuwa haidumu kwa sababu baadaye yule ni sawasawa na shamba hilo ambalo limepandwa mbegu njema, lakini baadaye adui anakwenda kupanda ile mbegu ambayo ni mbaya. Matokeo yake hata ile mbegu njema nayo inaharibika. Ndugu zangu, kama ukishindwa kuzuia kuingia, lakini unafurahia kuondoka kwake ugonjwa huo, bado hujafanya kitu. Kesho ukitaka kurudi, utaweza kurudi bila matatizo. Ndio maana Yesu Kristo akafundisha tena katika Injili ya Mathayo sura 12, tutaona baadaye. Anasema pepo mmoja akitoka huenda huku na huku akitafuta mahali pa kupumzika, tena huku akiepuka maji. Lakini hupata mahali, hupata baadaye akarudi kuangalia nyumba yake kama inafaa kuishi. Akikuta imefagiwa, iko safi, maanake iko vacant, inamruhusu kuingia, basi haingii, anaenda kuleta wengine saba wenye nguvu zaidi. Na hali yake ya pili huyu mtu inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Wapendwa, kuhusu miujiza ya jangwani, tunapozungumza miujiza ya jangwani, Israeli wale wakati wanatoka Misri walisafiri kwa miujiza ya ajabu sana. Muda mfupi tu walipofika bahari ya Shamu, Musa akaambiwa anyoshe fimbo, maji yakajigawa. Wamekwenda mbele, walipofika mahali wakakosa nyama, Mungu akashusha kware. Walipokosa chakula, Mungu akashusha mana. Walipokwenda wakakosa maji, Mungu akashusha maji. Tena walitembea kwa muujiza wa ajabu sana. Inasemekana kumbe hata hawakuwa wanaugua magonjwa wakiwa katika safari ile, lakini hata hivyo viatu vyao havikuisha. Ina maana hata nguo zao zilikuwa hazichakai. Lakini mchana walitembea na nguzo ya wingu la kuwakinga jua, jua halikuwababua. Lakini usiku walitembea na nguzo ya nuru kama ulinzi kwao. Wapendwa, hiyo ndiyo miujiza ya jangwani. Walitembea kama watoto wachanga wanavyolelewa, manake walikuwa hawajakomaa. Wapendwa, kumbe Jambo la kuelewa hapa ni kwamba miujiza hiyo iliendelea jangwani. Walipokwenda, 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 walifika Jordani, wakavuka na Yoshua. Musa ameshakufa huko. Walipoenda kule ndipo tunaona Yoshua kazi aliyopewa ni kuwagawia mashamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwagawia mashamba, kila mtu shamba lake, kila mtu maanake alilime hilo shamba. Kwa hiyo miujiza ya mana imekoma, miujiza ya maji kwenye mwamba imekoma, kupita bahari ya Shamu pakavu imekoma. Wapendwa, miujiza ya jangwani, hatakiwi Mkristo yoyote hivi sasa abaki katika miujiza ya jangwani. Tunatakiwa tukomae, tunatakiwa tukue, kama anavyosema mtumishi wa Mungu, tukue, tufikie kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo katika kuyajua mambo mengi. Maanake nini? Maanake ni kwamba unapoombewa, tunapomwombea mgonjwa, tunapomwombea mwenye shida, hebu tumfahamishe ile shida ameipata pataje, ni sababu gani imemsababisha akapata ile shida, na ile shida tunatakiwa tumuelimishe jinsi gani aikinge, kwa sababu huyo pepo akienda akihangaika huko baadaye atarudi. Lakini kama akibaki ni mtu wa miujiza ya jangwani ya kusubiri tu, hiyo shida itarudia. Kumbuka ule mfano wapendwa, mfano huo ni wa muhimu sana, mfano wa mpanzi. Mfano wa mpanzi ni mfano wa muhimu sana. Lakini sio hivyo tu, Yesu Kristo anachozungumza pia kuhusu pepo anapotoka, ugonjwa wako umepona, ndio usikalii kusherehekea tu. Hebu jaribu kutafuta ilikuwa kuwaje shida hiyo ikaingia, na ufanye vipi ili kuizuia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ugonjwa ni pando la adui. Ugonjwa unapoingia ndani ya mwanadamu ni kama pando la adui, na hilo pando linapofika, adui kwanza anapofanikiwa kupanda hiyo mbegu ya ugonjwa, ina maana umeshalala usingizi. Umelala usingizi, ndio maana pando hilo limeingia. Kwa hiyo unatakiwa kuwa macho. Kuwa macho ni katika kusimama, umjue huyo Mungu wako, umjue uweza wake na ujue uwepo wake. Yaani imani yako ya ulinzi haipo, vinginevyo tatizo lingerudia mlangoni. Ina maana shida ilipoingia hiyo, kama ni pepo ilipoingia, lilikuta imani haipo. Lakini kama lingekuta kuna imani, pepo lisingeingia, lingerudia mlangoni. Sasa unaposhangilia baada ya kuponywa kama vile una ushindi, wakati ulishindwa kuzuia. Mtu mmoja akatoa mfano, ni sasa na timu mbili za mpira zinacheza zinacheza zinacheza, hatimaye timu moja imefungwa goli. Inapofungwa goli, kwa hiyo inakuwa 1-0. Wale watu wanashangilia sana, wanashangilia sana, tumefunga tumefunga, lakini mpira unaendelea. Lakini hao wengine nao wanapofika mahali pa kufunga wamerudisha, utashangaa mambo ya mpira, wanakuwa kama hao watu wa miujiza ya jangwani. Mtu umefunga goli la kurudisha, halafu unashangilia, unajirusha, unafurahia wakati umefunga goli la kurudisha. Ina maana umesawazisha, hujafunga, maana yake hujashinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuta kuna muujiza umefanyika wa uponyaji kwako, usishangilie kama mtu anayerudisha goli, hujashinda bado. Oh, ndugu zangu, sasa kitu kikubwa ni mtu kupambanua. Ujue wewe unatakiwa kuwa mshindi wakati wote. Unatakiwa kufunga lakini usifungwe, ikiwa ni tukichukulia mfano wa mechi. Hivyo ndivyo ilivyo kwa watu wengi wanapopokea miujiza ya uponyaji, miujiza ya ushindi wa namna yoyote, wanapojiona wameshinda, kumbe wamesawazisha. Uzuri wa kurudisha goli, bali kuzuia usifungwe. Kuzuia usifungwe ndio jambo bora zaidi. Kwa hiyo unatakiwa kuzuia magonjwa yasiingie, ndio kuzuia usifungwe goli. Uponyaji ni muujiza, lakini afya ya kiungu ni baraka. Ni bora zaidi kuishi na baraka kuliko kuishi na miujiza. Wapendwa, miujiza, watu waliosafiri kutoka Misri walitembea na miujiza, walikuja na miujiza kama hiyo nilikwambia, lakini ilipofika, walipovuka bahari, walipovuka mto Jordan, miujiza ikakoma. Kumbe walipoingia Kanani wakawa kwenye baraka. Wapendwa, baraka ni za muhimu zaidi kulikoni miujiza, kwa sababu ukishakuwa na baraka basi miujiza inajileta tu, miujiza inajileta tu. Wapendwa, miujiza ndio ushindi halisi. Ukiishi na muujiza kila mara utaendelea kuhitaji muujiza. Juzi ulipata muujiza, unahitaji muujiza, halafu utakuwa tegemezi. Lakini ukuishi na baraka, unaongelea katika baraka. Wapendwa, watu wanaoogelea katika baraka ni watu wenye ufahamu, Watu wanaomjua Mungu na utendaji kazi wake, hawa wanakaa kwenye baraka, hawatishwi na kitu, hawatishwi na pepo wala kimbwengo wala makata wala chochote kile. Hao ndio wako kwenye baraka. Lakini mtu wa miujiza ndio huyo mfano wake nilokuambia, amemsikia paka analia tu dirishani pale, miau miau, anasema huyo ni mtu, we ni mtu, sio paka. We nani amekwambia ni paka? Kwani nani amekwambia ni mtu? Kwa hiyo ni uoga tu, lakini Yesu amesema waoga na wasioamini. Ukiishi na muujiza kila mara utakuwa unahitaji muujiza, halafu utakuwa tegemezi. Lakini ukiishi na baraka hutahitaji muujiza. Penye baraka hapahitaji muujiza. Maisha ya jangwani yalikuwa ni maisha ya miujiza. Maisha ya Kanaani, wapendwa, hapa tuko Kanaani, sisi tuliookoka tunajua kujisimamia katika imani, sisi tumo katika baraka. Ndio maana wapendwa, mtu mwenye ambaye yumo katika baraka, mapepo hayamsogelei. Pepo haliwezi kumsogelea. Huko jangwani ilikuwa mara maji, mara maji matamu, mara maji kwenye mwamba, mara mana, mara kwale, mara nyoka wa shaba, mambo miujiza chungu mzima. Lakini maisha ya Kanaani hayakuwa na maisha ya miujiza tena. Ndio maana walipewa kufanya kazi, kama ni chakula watafute kwa nguvu zao, sio kungoja vishuke kutoka juu. Utashangaa wako baadhi ya watu wameokoka, hawataki kufanya kazi, lakini wanategemea miujiza ya kula mana. Wapendwa, ukimkuta mfundishaji wa namna hiyo anafundisha kwamba msifanye kazi, mngoje Mungu ataleta, kimbia mahali hapo. Kwa kweli kwenye baraka hakuhitaji muujiza. Tunapookoka na kumwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi, tunaanza kutembea jangwani. Mtu anapookoka kwanza anakuwa anayetembea jangwani, maanake ni mtoto mchanga huyo, na watoto wachanga ndio wanapenda miujiza, na wamekuwepo watumishi wa Mungu wengi sasa hivi ambao huduma yao yote ni kutangaza miujiza tu. Njoo upokee muujiza wako. Lakini huyu anakuja kupokea muujiza wake, haji kupokea baraka zake. Unamwambia atafute muujiza tu, lakini bora ungemwambia basi aje atafute baraka zake, kwa sababu baraka ni za kudumu, lakini muujiza ni wa muda mchache. Ndugu zangu, linatimia andiko lililosema na mtumishi wa Mungu Paulo katika Efeso sura 4 mstari wa 13, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani wa kumjua sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Haleluya! Wapendwa, kumbe tunapomjua sana mwana wa Mungu hata tunafikia kuwa watu wakamilifu. Hebu sikia neno hili, Waefeso sura 4 mstari wa 13, hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumjua sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Wapendwa, mtu mkamilifu ni mtu aliye katika baraka. Kwa hiyo sisi tunayemjua sana Mungu wetu, tupo Kanaani, tumeshatoka jangwani, tunaishi kwa baraka za Mungu wetu, hatutegemei miujiza tena. Wale wachanga bado wapo jangwani, wanategemea miujiza ya Mungu wetu. Tofauti ya Kanaani na jangwani huletwa na imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi tunaona ya kuwa kuna walioshindwa kuingia Kanaani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tuangalie katika Waebrania sura 3 mstari wa 15. Kuna watu walishindwa kuingia Kanaani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Waebrania sura 3 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: hapo inenapo leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha walipolisikia? Si wale wote walitoka Misri wakaongozwa na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Wapendwa, jambo la kuelewa ni kwamba pamoja na miujiza bado watu walishindwa kuwa na imani. Kwa kutegemea miujiza huwezi kuwa mtu wa imani. Hebu wewe mtu unayetegemea miujiza, ondoka kwenye miujiza. Hebu ukue, ufikie kuwa mtu mkamilifu. Usitegemee miujiza. Miujiza ni vitu ambavyo vitakulemaza, lakini wewe chukua baraka za Bwana wetu Yesu Kristo. Leo Biblia inasema, leo kama mtasikia sauti Sauti yake, msifanye mgumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Ndugu zangu, watu pamoja na miujiza ile walifika mahali wakamkasirisha Mungu. Ndio maana walio wengi hawakufika katika nchi ya ahadi. Tunapotegemea miujiza siku zote, tunatamani kubaki jangwani na hatuwezi kuingia Kanaani. Hebu tubadilike wapendwa. Mungu akubariki sana. Wewe ubaki kuwa mtu wa baraka, wala sio wa miujiza tu. Barikiwe sana.